Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu ujisikie uko nyumbani. And I hope siku yako itakuwa imekaa vizuri kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ujisikie uko nyumbani. Tuko na story mob, lakini story ambayo nimekuandalia kwa sasa hivi ni kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Konde Boy kuna kitu ambacho amewafanyia wazazi wake na kuna baadhi ya watu ambao wameweza kumpongeza, wengine wameweza kutia maneno yao, wameweza kutia chumvi zao. Si unajua wanasema penye wengi hapaharibiki jambo, lakini palipo na neema pia hata fitina huwa hazikosi. Na siku zote sehemu kama hizi unaweza hata kama ukafanya jambo kubwa kiasi gani, ila kuna dosari tu inaweza kupatikana. Sasa sijajua kwa upande wako hichi ambacho amekifanya Harmonize unaweza kukizungumzia kwa namna gani au kwa mlengo gani, lakini kila mtu amekuwa akizungumza kwa upande wake na kila mtu amekuwa akizungumza kwa nafasi yake. Sasa kitu ambacho amekifanya Harmonize, ameweza kuwazawadia wazazi wake magari, kitendo ambacho watu wengi sana wamempongeza na kusema kwamba hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Unajua, umelelewa, wazazi wamekuzaa, mama kwanza amekubeba tumboni miezi 9, amekuzaa, amekulea toka una siku moja mpaka umefikisha umri ambapo ulimove kutoka nyumbani na kuweza kuanzisha maisha mengine. Kwa hiyo unapojaliwa kupata riziki ambayo unaweza kumsaidia mzazi wako, basi tuwe ni wepesi wenye kusaidia wazazi wetu pasi na masimango, na tuwe wenye moyo wa upendo kwa wazazi wetu. Kitu ambacho amekifanya Harmonize, kuna baadhi ya watu ambao wamempongeza sana, ingawa wenye kutia chumvi na maneno hawawezi kukosa. Kila mtu amezungumza lake kwa upande wake. So nikaleta hapa nikasema pia wewe una lako ambalo unaweza kutoa comment katika hichi ambacho amekifanya Harmonize. Kuna video clip ameshare katika Insta story yake akiwa anarekodi magari vyafu anaongea na wazazi wake. Video ya kwanza aliposti gari mbili, alafu aka vile vi-emoji vya gari akasema kwamba, akaa anasikika sauti pale kwamba hii ni ya mama na hii ni ya baba, kuna silver pamoja na white. Lakini kuna video nyingine wakaja wazazi wake akawa anawaambia, baba utachagua ipi, mama utachagua ipi, na akasema kwamba nimenunua hizi gari kwa ajili ya wazazi wangu, kitendo ambacho watu wengine wakakipongeza, ingawa wengine wamecrush. Na kuna video nyingine pale inaonyesha kama yupo na Sara, ingawa humuoni, lakini anasikika sauti anamwambia baby, unamchagulia mama ipi? Na kuna video nyingine inamuonyesha mama yake kabisa ameshawahi kwenye ile gari nyeupe amekaa, alafu baba akaenda kukaa kwenye silver. Na hata Harmonize alivyomuuliza mzee kwamba unachagua ipi, akasema mimi nitachukua hii, unaona mama yako ameshawahi ile kule nyingine. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kiukweli ni wamefarijika sana kwa upande wa wazazi wake, wamefurahi kwa kile ambacho amekifanya mtoto wao. Tunaona sio mara ya kwanza kwa Harmonize kuweza kufanya jambo kwa wazazi wake. Aliwajengea nyumba pale kwao mkoani Mtwara, na kama unakumbuka kwamba Harmonize hata miaka 10 katika muziki hajafikisha, ila amekuwa ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana ndani ya miaka hiyo michache ambayo yuko nayo katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Na tunaona pia ameweza mbali tuna vitu hivi vya asset, labda nyumba, magari, nini na nini, lakini ameweza kupata mafanikio makubwa pia katika muziki wake yeye kama yeye tu, kuweza kufanya collab na watu tofauti tofauti wakubwa kutoka nje ya Tanzania, kupokea tuzo tofauti tofauti. Niliwahi kufuatilia interview yake moja, akaulizwa ni mafanikio yapi ambayo unajivunia wewe kama Harmonize toka umeanza muziki mpaka hapa. Kitu kikubwa ambacho alijibu, alisema kwamba ni kufahamika kwa watu, kufanya kitu ambapo anaweza kafika sehemu watu akasema Harmonize amefika, akapata huduma, akafanya kitu kwa ubora kabisa. Yale ni miongoni mwa mafanikio ambayo anayafurahia, tofauti tena kupata gari, kupata nyumba. So haya ni mafanikio ambayo yeye anayafurahia. Sasa watu wengine, ningekuwa mimi ningeulizwa hapo ningesema mimi nimepata gari, nimepata nyumba, ndio mafanikio yangu makubwa. Lakini kila mtu huwa anakuwa na dream yake, anatamani kufika sehemu fulani. And I mean hata wewe pia unatamani kuwa na sehemu moja ambayo siku moja utakuja useme kwamba haya yalikuwa ni malengo yangu na alhamdulillah leo nimeweza kuyafikia. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya Harmonize yalikuwa ni hayo. So wacha tukacheki zile video ambazo amekuwa akizipost katika Insta story yake akiwapatia wazazi wake magari.
Wewe unataka lipi sasa?
Mimi nilisema kwanza mama yako achague. Atakaopenda mama yako kwa ridhaa yake, itakayebakia hiyo basi mimi nitachukua mimi.
Baby, unataka mama achukue ipi?
Jamani, don't give me this responsibility. I don't know.
Angalia ndani shida.
Wache wewe. Bismillahirrahmanirrahim.
Wewe unachukua hii, si ndio?
Eh.
Ah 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 ah.
Nitashinda mana Mola ndo mpaji. Hey.
Sisi wanataka nyeupe ya Wasafi. Bana, nina kipindi cha dini baba, Radio Newala.
Ukienda mkebe ukasimama pale.
Mimi mwenyewe mjumbe haki za kina mama wilaya.
Hivi mama
Kwa hiyo kwenye kampeni humo napita na hivi.
Unafikiri?
Kama ambavyo umeona, hicho ndicho ambacho amekifanya, na anacheka kabisa na wazazi wake, anacheka na mama yake kwamba yani mama alivyokaa kwenye gari kama ndo anaanza kuendesha kabisa siku hiyo hiyo. Bora hata mzee anamwelekeza mama, anamwambia kuna remote humo pia. Harmonize anasema ya kuna remote. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vimekuwa blessed sana kwa wazazi wake, kitendo ambacho wamefurahia. Unajua, mbali kwamba hawajazungumza kufanya interview kusikika sauti, lakini ile tu kumuona mzazi tabasamu, unajua afu wanavyoongea kwamba ni kitu ambacho wamekifurahia. Kwa hiyo tunaona kipindi kile aliweza kujenga nyumba nyumbani kwao kule mkoani Mtwara, alimjengea mama yake nyumba na baba yake pia, lakini kuna maneno ambayo yalikuja kwamba amejenga nyumba ingawa hakuna choo kizuri, sijui nini na nini. Kama unakumbuka kuna ile show alifanya ilikuwa mwaka jana mwishoni, kuna show alifanya inasema twende tukaijaze na ngwanda pale sijaona mkoani Mtwara. Ni uwanja wa nyumbani kwao ambaye anasema aliuchezea mpira, lakini uwanja ambao amewahi kufanya show tofauti tofauti. Kwa walivyoenda vile, kuna baadhi ya media zilimfuata kule zikawa zina record maisha pale nyumbani kwao, vitu vya pale. Watu wakawa wanasema kwamba he, yani umejenga nyumba nzuri hivyo, alafu hata hauna choo, nyumba yenyewe haijaisha, nenda kamalizie nyumba. Unaleta tu masifa mjini huku, unamwaga hela, unagawa pesa, hali ya kuwa wazazi wako hujawafanyia kitu. Kwa hiyo yamekuwa ni maisha yake, na amekuwa akishow love na wazazi wake, lakini pia amekuwa akiposti vile ambavyo vitu anawafanyia, ingawa sio vyote. Hatuwezi kukiri kwamba eti vitu vyote ambavyo huwa anafanyia wazazi wake anavileta hapa. Mimi nimeona gari na niliwahi kuona nyumba, sijajua hivyo vitu vingine kama amewahi kuposti hivyo kwa mujibu wa maneno ya watu ambavyo yanasema. Lakini pia kuna tetesi zinasema kwamba kule mkoani Mtwara pia amewahi kujenga msikiti, na ni jambo la heri sana. Unajua, ukiwa ni muumini wa dini yoyote ile, unaamini katika dini yako, nyumba ya ibada ni kitu cha msingi sana. Ukiwa Mkristo unathamini sana kanisa, unaamini kwamba ile ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata baraka zote zile. Lakini hata katika imani ya dini ya Kiislamu, kiukweli msikiti, unapojenga msikiti pia unapata thawabu kubwa sana, tofauti na kitu kingine. Ingawa kila kitu kinakuwa kina thawabu zake, lakini jambo la kujenga msikiti ni jambo la heri sana, na hata malaika wa heri watakuwa wanakuzunguka mara kwa mara, kwa sababu unajenga kitu kikubwa sana ambacho watu wataweza kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Utakuwa unapata thawabu kila itopo leo. Namna ambavyo watu wanaenda katika ule msikiti wanamuomba dua Mwenyezi Mungu, wanakuombea wewe pia ambaye umejenga ule msikiti, kiukweli unakuwa unapata thawabu. Sio kama kweli hichi kitu ameweza kukifanya kwa sababu amejenga msikiti kule kwa mkoani Mtwara. Kwa hiyo yani kwa hile ambalo amelifanya pia tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Lakini pia mama yake pia amewahi kusema, baba yake pia amewahi kusema kwamba miongoni mwa jambo ambalo aliwahi kulifurahia kutoka kwa mwanae ni kule kujenga msikiti. Umeona? Kwa hiyo alifurahi sana na anamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, apate riziki zilizo za halali na nyingi kabisa. Lakini mbali na kufanya hicho, tuliwahi kuona aliwahi kudhamini, aliwahi kujitolea katika timu ya mkoani kwake, na kuwa anazungumzia Ndanda ya kule mkoani Mtwara. Ndanda kuna kipindi walitoka Mtwara wakaenda kucheza mpira sehemu nyingine, alafu wakalala hotel. Walivolala pale wakawa wanadaiwa nani ile pesa ya kulipia pale hotel, walikuwa wameishiwa pesa za matumizi. Aliweza kujitolea kiasi kadhaa cha pesa akaweza kuwalipia ile hotel, akawapa na nauli ya kuweza kuwatoa katika ule mkoa ambapo walikuwepo na kuweza kuwarejesha kule mkoani Mtwara. Ndanda FC ni timu ya kule kwao, na unafahamu kwamba watu wengi sana katika mikoa ambayo inatoka wasanii kunakuwa kuna timu zao, si ndio? Kwa zile timu za nyumbani, mbali na zile timu kubwa ambazo wanakuwa wanazishangilia, tunafahamu kwamba ni shabiki Lia wa Young Africans, Harmonize ni shabiki wa Yanga, lakini ana ile ya origin yake Ndanda FC ya kule mkoani kwao. Kwa hiyo kile kitendo cha kuweza kusupport ile timu yake ilikuwa ni jambo zuri sana, na baadhi ya watu walimshukuru, walimpongeza kwa kufanya kitendo kama kile. So amekuwa akifanya vitu kama hivi mara kwa mara. Tuliona hata juzi ile katika ile taarifa ambayo nilikuletea ya msiba wa DJ Aragai, aliweza kusema ana support sehemu ya mazishi yote, gharama atatoa yeye. Kwa amekuwa ni mtu ambaye anaguswa na vitu tofauti tofauti katika jamii, ingawa side, yani kumekuwa kuna ile upokeaji negative na upokeaji positive. Sijajua kwa wewe hili la Harmonize kuweza kuwanunulia wazazi wake gari na kupost katika Insta story yake, wewe utalichukuliaje? Kwa sababu kumekuwa kuna comment tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao wamecomment wakasema ni jambo zuri sana, hongera, Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini wengine wanasema ni ushamba, yani unawapa wazazi wako zawadi alafu unaenda unawarekodi unapost katika Insta story yako ili watu tujue umemnunulia baba yako gari, mama yako gari. It's just kitu ya nini na nini, sio kitu kizuri kabisa. Wengine wakaona kama just a normal things ambayo unaweza ukafanya mtu yoyote, lakini wengine wamesema kwamba ni ushamba, ni dharau, hana nidhamu kwa wazazi wake, kwa sababu ni kama anawadhalilisha, kuwaonyesha katika mitandao kwamba walikuwa hawana magari, so yeye ameenda kuwanunulia magari. Sijajua kwa upande wako utakuwa umeionaje nani hiki kitu ambacho ameifanya Harmonize na his comment ambazo zinatokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, especially kule Instagram. So wewe pia unaweza kuwa una mawazo yako katika hili ambalo amelifanya Harmonize. Mimi sina popote ambapo naweza nikakwambia, kwa sababu ni jambo ambayo yanafanyika not kwa Harmonize peke yake, watu wengi tumeona wanafanya. Sijajua sasa kwa upande wako wewe comment yako inasimamia wapi. Nitarejea hapa kuja kusoma comment zako kwa kile ambacho utaweza kucomment kwa hichi ambacho nimekuletea. Big shout out kwa ambao umeendelea kuwa na sisi and big thanks kwa ambao umeendelea kutufuatilia. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi Tuma, nikutakie siku njema, have a good day.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.